Wakawa ndio watawala. Itafanyika atofanyika? Itafanyika sababu itakuwa dola ni nini? Ni yao. Hasa huko wao watajipiga vijikonzi tu na vijingumi kidogo kidogo, huku kwa wanakoenda tukumalizia kuna pilau pia wataenda kula. Huzuni ya vipi hiyo sasa? Watu wanamwagikana pale, basi huzuni ya Huseni, mtu ashakula biriani, unaona amekunywa na maji ya modeuji, basi huyo enda zake. Sasa huzuni ya vipi? Naambia na siku ile hamna kula, lakini itabidi utakula chakula cha wafiwa, kama vikula maziwa ya mtindi ndio chakula cha wafiwa, utakula kama hivyo. Lakini watu hula pilau pia na mbuzi wakachinjwa. Haya. Kwa hiyo mambo hayo ni haramu. Mwanawachuoni watatu ni Al-Majlis kwenye Biharul Anwar juzuu ya 22 ukurasa wa 451, akataja ile hadithi ambayo katika Sahihi Muslim ni hadithi ya 934. Wa inna naihata, na hakika mwanamke mwenye kunyanyua sauti kwa kuomboleza, sauti ya kufiliwa, idha lam tatub qabla mautiha, ikiwa hakutubia kabla ya kufa kwake, amekufa na dhambi hiyo anayo, taqumu yawma alqiyama, atasimama siku ya kiyama, wa alaiha sirbalun min qatiranin, atasimama siku ya kiyama hali ya kuwa juu yake kuna nguo ya lami. Ile nguo atakayovaa ni lami, ndio nguo yenyewe. Wadir'un min jarabin, na atavaa kanzu ya ukurutu. Ndani atavaa kuna kanzu ni ukurutu, mtu anaugua gwaru la kujiwasha na kujikuna, alafu juu yake kuna nguo ya lami na jua kali linawaka. Ni hadithi ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, lakini wao wanachuoni wakishia amefanya nini? Al-Majlisi ameitaja kwenye Biharul Anwar. Wanawake saa mambo ya maombolezo hayapo.